Nimeshapeana. Amen.
Amen.
Mnanisikiza kweli?
Ndio.
So kama umeshapeana baraka yako kimakusudi kwa ujinga wako, kukomboa huwezi kukomboa mikono mitupu. Esau alipeana baraka yake kwa Yakobo. Hakuna mahali Esau alikomboa achukue nafasi ya Yakobo in exchange. Hakuna. Yakobo akabaki na yake na akachukua ya Esau. Esau akabaki hana lake kwa boma hilo, akawa hoehai. Wengine wenu kwa maboma yenu, hata nyinyi sio watoto wa baba wa mama, kwa sababu haki yenu mliuza. Lazima ukomboe kwa njia nyingine. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na inatokana kwa sababu moyo wako ukiwa huko sawa na roho yako, na ikiwa haiko sawa na nafsi yako na nguvu zako, bila shaka utafanya makosa. Na ukifanya makosa, hata kubarikiwa mbele ya madhabahu ni ngumu. Adam alifanya kosa, ndugu Kain, mtoto wa Adam mkubwa, alifanya kosa hilo. Alileta kwa madhabahu kila kitu kilihitajika, lakini akakosa baraka. Esau alileta lakini amechelewa, akakosa baraka. My friend, lazima ulete na moyo wako safi na usichelewe. Ulete wakati unaofaa, ndio utapata baraka zako. Na usikubali kuuza haki yako kwa sababu ya njaa. Afadhali ulale njaa badala ya kuuza haki yako. Na ukishauza haki yako ina number one. Kuwa mzaliwa wa kwanza ni haki ya Mungu alikupa. Si baba yako aliamua wewe utakuwa number 2 au number 3. Hiyo ni haki yako ilipangiwa kabla hujakuja. Uwe last born ni haki yako. Uwe first born ni haki yako. My friend, mnasikiza kweli?
Ndio.
Hiyo ni haki ya Mungu kwako. Sasa ukiuza haki ya Mungu kwako, na hapo ndio Mungu anaanzia kukubariki. Wazazi wanaongezea tu. Na umeshauza haki ya Mungu aliyekupa. Na ndio Mungu anasema kila kitu number 1 ni chake. Ndio akaambia Adam na Eve, kwa matunda yote ya miti yote ya bustani iliyo bustani kuleni, lakini mti mmoja tafadhalini, tafadhalini, tafadhalini msiguze matunda ya mti huo, mtaharibika na mtakufa. Shetani akaja kuambia, ati Mungu alisemaje? Mungu alisema, sababu ni hivi. Mungu alisema hivi ya kwamba tukule matunda ya hii miti yote bustani, lakini matunda ya mti ambao uko katikati ya kujua mema na mabaya tusiguze hata tusikule. Shetani akamwambia, oh, Mungu aliwadanganya. Aliwaambiaje? Ati mkikula kitu gani kifanyika, ati mtakufa. Uongo, hawezi kukufa. You will not die. Bwana asifiwe. Ati mtakuwa tu werevu, mtajua mema na mabaya. But it's true, wakati ulikula ni ukweli, hawakuwa wanajua ati wako uchi. Unajua wakati huo walikuwa wanazungumza na shetani, hawakujua wako uchi, hawakujua. Na Biblia inasema nyoka ndiye alikuwa mnyama mwerevu kuliko wanyama wote wa bustani. It is true. Nyoka alijua hawa watu wako uchi, lakini hawa Adam na Eve dakika hii hawakujua. Akawaambia, mnajua mkigusa tu matunda na mkule kidogo mtajua mema na mabaya, lakini kukufa hamtakufa. Bwana asifiwe. Unaona vile shetani anadanganyanga nyinyi, ati huyu anadanganya, wacha afanye tu hivi, wacha niuzie inchi moja ya shamba langu, nitanyang'anya yeye pia, na anakuja kunyang'anya shamba lote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengine hapo mko mmepoteza mashamba kwa sababu ya ujinga kama huo. Mlidanganywa mkasaini, wacha nisaini hii barua, pesa utalipa baadaye. Na ukasaini shamba lote, uliuza kipande cha shamba na kimakosa akasema everything. Na wewe hujui neno everything. Alafu ukakubali ukasaini kwa everything. Nani alikwambia usiende shule? Sasa naambia mje shule, mnakataa kuja. Bwana asifiwe.